Ngoja nikuimbie wimbo wako ambao nilikuwa nakuimbiaga zamani, unaupenda. Labda utanifahamu mimi ni nani. Ni mdodo, mami ya mwali ni mdodo, au au, ni mdodo, mami ya mwali ni mdodo, au, mame ni mdodo, hota tenani ni mdodo, au au, ni mdodo, au au. Bado hujanipata tu. Aishe, sikujui wewe. Ha. Najihisi kutapika kabisa yani. Najihisi kutapika. Shemtoi, mimi unijui. Aishe, we mama, I just respect a woman. Mimi naheshimu sana wanawake, lakini sasa nikiona unakuja vibaya katika system zangu, nitakufanya kitu kibaya kwa sababu haiwezekani. Mimi wakati naishi huko kitaa Uswahilini kwenye vibanda nalala chini, mlikuwa sioni ndugu yoyote anakuja ananiambia sijui mwanangu Shemtoi hivi na sasa hivi nimehamia kwenye mjengo wa kifahari White House, alafu mnakuja mnaanza kuninyembelea sijui mjomba sijui ndugu yangu, mnaona mimi siwajui. Mwanangu Shemtoi, mimi wala sijaja hapa kwa ajili ya nyumba yako, sina shida nayo, wala hautaniona nikiishi hapa. Nimekuja tu kwa sababu nishazipata taarifa zako. Kuna watu wanakusaka vibaya mno. Mjomba Nchumali ni katili kupitiliza, ni balaa la kuotea mbali. Sasa Fuvu amenieleza hayo yote, na Fuvu wewe umemkataa mjomba wako, umemkataa, umesema humjui kama unavyotaka kunikataa na mimi hapa. Sasa mwanangu, kama unamkataa Fuvu hivi, unadhani ni nani atakayekusaidia kukuepusha na yule mjomba Nchumali katili kupitiliza? Fuvu ndo anamuweza tu peke yake yule. Yaani ishu ni kwamba we mama unanishobokea mimi, sikujui. Unampiga kofi bilionea tena nyumbani kwake. Ashalala mama weye, na kuitia mwizi. Mwizi! Mwanangu Shemtoi, hivi wewe siku hizi unavuta mibangi eh? Mimi mama yako Bi Mlole nimekwambia sikujui. We mbona unalazimisha undugu? Na kuimbia tena ule wimbo Shemtoi, wimbo ambao ulikuwa unaupenda mara zote, ulikuwa unanisumbua mimi mama yako nikuimbie. Ni mdodo mami ya mwali ni mdodo au au, ni mdodo mami ya mwali ni mdodo au, hambwe ni mdodo uaua, ni mdodo au au, ni mdodo au au. Shemtoi, mimi ndio yule mama yako Bi Mlole niliyekulea miaka yote. Una kipaji cha kuimba, lakini hapa sio studio, nenda kwa Estukiji ukarekodi. Shemtoi mwanangu, sasa mbona unaniacha nje mwanangu?
Aisee, niache we mama. Mimi sipendagi shobo.
Shemtoi, unanifungia mlango kweli mama yako? Ha, astaghfirullahi lazimu. Huyu mtoto kapatwa na nini jamani?
Ko limekuja tena nyumbani kwangu. Togolawe kubasai. Wewe si ulisema mimi na wewe ni maadui wa kutupa. Leo vipi unakuja nyumbani kwangu au umekuja tuchenchiane? Aha, kama unataka pale ngishega. Tucheze, japo mimi sijaja kwa ajili hiyo. Nimekuja nikuambie Bwana Fuvu kwamba nimeweka zindiko kwenye nyumba ya mpwa wako. Tena sio nyumba ya mpwa wako, nyumba yangu ambayo amenitapeli mpwa wako, nimeweka zindiko. Sasa ole wako ujitie kwamba wewe ni mjanja sana na ni mwema, unataka kumlinda mjomba wako tapeli, ukaenda kulitoa lile zindiko. Hapo sasa ndo mkono utawaka mimi na wewe. Wewe usiku ni butila mie. Umesema umeweka zindiko kwenye nyumba ya mpwa wangu. Mpwa wangu yupi? Mimi sina mpwa mjini. Umeweka zindiko kwenye nyumba ya mpwa wangu yupi? Ase we mimi yangu saizi una kabwegele. Wewe una kabwegele Fuvu. Mjomba wako humjui? Mpwa wako Shemtoi, tapeli wa nyumba yangu mimi yenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Nimeenda kuweka zindiko kwenye ile nyumba ili ashindwe kuishi mle. Akishindwa kuishi, najua lazima akutafute wewe umsaidie kutoa lile zindiko. Sasa wewe ukijaribu kulitoa lile napasulia mayai 20. Mayai mangapi? 20 kwenye kishundu chako. Usithubutu kufanya hicho kitu. Shemtoi mimi sio ndugu yangu, wala sina mpwa mjini anayeitwa Shemtoi. Shemtoi mimi simjui. Wewe kama unaenda kufanya sijui matambiko, unaenda kuweka mizimu, unaenda kuweka sijui minini, wewe nenda kaweke, hainihusu. Mimi Shemtoi simjui mjomba, wala hutaniona nikiingia tena kwenye hiyo vita. Ile melwa, nimekataliwa mimi. Kwani imekuwaje Fuvu? Mbona unanitisha? Kipenzi chako Thamani yako mpwa wako ambaye kila siku ulikuwa hukosi kumtaja kwenye mdomo wako. Mara oh, sijui nataka nimnisishe mikoba ya kiganga. Leo unanambia si ndugu yako wala humjui na hutaki kumsaidia chochote kile. Kwa sababu gani? Kuna ishu gani kwani? Kichaa yule amechanganikiwa, amenifanya mimi fala wa kutupa. Tena mbele za watu, tena sio watu tu, mbele za mademu. Amenikataa akasema hana mpwa mganga mchawi wa kutupa asiyekuwa na akili timamu. Yaani wewe mjomba Nchumali, kwa mfano wewe mtoto wa dada yako, wewe mpwa wako kabisa, toka ntoke, ana uwezo wa kukuita sunga mbisi. Sasa mimi nimeitwa sunga mbisi mbele za watu. Yule sitaki kabisa kumsikia ujue. Ah, kweli hizo dharau mwanangu. Kwa hiyo mjomba wako sasa hivi mimi nina uhuru wa kumfanya chochote. Nilikuwa na kuhofia, nikasema huyu bwana mimi nimeweka mazindiko yangu mle kwenye ile nyumba, nadhani yeye atajifanya lambalamba aende akayatoe. Nilikuwa na kuhofia sana, lakini kwa sababu umeniaminisha kwamba mjomba wako sasa hivi si mjomba wako tena, basi acha mazindiko yangu yaishi. Sunga mbisi huyo. Wene ngala yakoe makimba yakoe, mbona wanchokoza? Mbona unanchokoza tena na wewe? Achana na mimi bwana, sunga mbisi gani? Hilo jina mimi silitaki ujue. Sitaki kulisikia kabisa. Basi samahani, sikuiti tena. Nilikuwa na testi mitambo, kweli inauma. Basi sasa Fuvu, we unaonaje uwe upande wangu? Tuhangaike na mjomba wako tumtoe kwenye ile nyumba ili nichukue ile nyumba yangu mimi, ile ni haki yangu. Ungana nami baba. Aku unikane. Japo amenikataa, yule ni mjomba wangu mimi, ni damu yangu. Kwa sababu najua ni akili yake tu ya kipumbavu na zile mali alizozipata zinamchanganya akili, anaona ndo katoboa. Anaona amejipata, ni akili tu za kitoto. Kwa hiyo mimi siwezi kuungana nawe mjomba Nchumali kupambana na mpwa wangu. Hilo swala haliwezekani. Sitakuwa upande wa Shemtoi na wala sitakuwa upande wako. Hiyo kesi ni ya kwenu, mimi msinihusishe. Kwenda zako huko. Nilikuwa nakujaribu tu, mimi sina haja ya kuungana na wewe. Peke yangu nikishirikiana na mtoto wangu Karunde tuna uwezo wa kumsambadula yule mjomba wako kisawasawa, na kwenye ile nyumba lazima atoke. Sunga mbisi huyo. Bwana we, hilo jina mimi silitaki ujue. Silitaki hilo jina. Tulia we sunga mbisi. Sunga mbisi huyo. Mizimu fungeni milango. Mimi dharau sipendi hata siku moja. Tupigane tuonyeshane wanaume.
Ama kweli nimeamini sasa mapenzi nyoko. Nyoko yako kabisa mapenzi. Tena yanaumiza vibaya mno. Mwanaume nimempambania, nimemuokota mtaani na kumleta nyumbani kwangu hadi amepata kazi. Leo hii kapata nyumba tu, sijui kaitoa wapi nyumba yenyewe ya kitapeli, sijui katapeli watu. Ananikataa, ananiacha mbele za watu mimi. Na tena sio kuniacha. Swala la kuniacha mimi haliniumi, ila amenidhalilisha mbele za watu.
Mwamvua.
Mapenzi nyoko.
Uwe Mwamvua.
Abe.
We Mwamvua, mbona unaongea peke yako? Unajua toka kule mimi nakuja na kuona unaongea peke yako tena kwa hasira. Nikasema ule si Mwamvua yule, mbona anaongea peke yake tena kwa hasira? Au wako wawili? Nasogea hapa karibu naona bado uko peke yako na unazidi kuongea tu. We Mwamvua, uko pembeni ya mji unaongea kwa hasira kiasi hicho. Usije ukajichapa kube.
Na kunakoelekea nitajichapa kube kweli, kwa sababu maumivu ya mapenzi nayoyasikia hapa kwa kweli sina wa kumsimulia. Nimeachwa na mwanaume wangu, mwanaume ambaye nimempambania, alikuwa hana hata pa kulala, nikamkaribisha nyumbani kwangu. Leo hii kaniacha mbele za watu na fumanizi juu.
Hiyo kweli inauma. Pole sana Mwamvua, umeachwa siku ya Valentine. Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, mi mdudu wa sikio akikung'ata usikii na yoyote. Oh, kilio, nenda waulize wenzio, mi mdudu wa sikio akikung'ata usikii na yoyote. Hiyo hapo nyimbo nimekuimbia Mwamvua, angalau ikupoze roho, ni maumivu moyoni.
Asante mwaya, Mungu akubariki.
Sasa Mwamvua, si unikabidhi moyo wako, nikabidhi mimi moyo wako na kuahidi nitaulinda siku zote za maisha yangu.
Wewe nao ushaanza kunichanganya tayari. Hebu niache kwanza. Mimi nimetoka kwenye kuumia, unataka kuniingiza tena kwenye maumivu.
Ah, Mwamvua, mimi niko tofauti na huyo. Mimi ni hebu angalia kifuani namba ngapi?
23.
23. Hatujawahi kuumizaga mtu, tupo romantiki.
Eti ndugu ndugu, mama yangu mama yangu, mjomba mjomba gani, mama gani? Ndugu mnanikumbuka nikishapata mafanikio. Gera rahia.
Ha, mbwanga ngara yako. Unamfukuza mama yako kweli, hata haumkaribishi aingie ndani kwenye nyumba ya kifahari. Mbona mimi hunifukuzi?
Kunyangishi. Wewe si nilikufungia chumbani, umetokea wapi?
Nimetokea kwenye kishundu.